Afya zetu, yaani tunazijali sana afya zetu, na ndio maana umefika kwenye zahanati umekuta tumeanza kujenga uzio. Huduma za pale bado haziwezi kutukizi kwa umbali uliotembea huu mpaka kufika hapa Mtungunyu na Naolo. Shida yetu kubwa ni kituo cha afya. Kituo cha afya tunakipenda kwa sababu ya afya zetu haziimariki kwa umbali uliopo. Tunatembea umbali mkubwa sana. Sera ya afya imeeleza wajawazito wanahitaji kwenda kwenye hospitali kubwa, isipokuwa hazitekelezeki kwa sababu wale ambao wana sifa ya kubaki kwenye zahanati bado wanapata na matatizo, kwa sababu matatizo ya uzazi hayaangalii ujauzito huu ni wangapi. Mtu anajiamini kubaki hapa akiwa anasema ujauzito wangu mimi ni wa 4 au wa 3, badala yake anapata na matatizo, anakosa msaada kwa sababu ya kukosa huduma iliyo rahisi. Nahitaji kituo cha afya kwa sababu inafikia hatua unapiga simu kituo cha afya kwa umbali huu kibutuka, mpaka inakuja gari hapa kumchukua mtu asaidiwe, tayari kisapoteza maisha. Tumepoteza ndugu zetu wengi kwa tatizo hili la uzazi. Lakini pia yako magonjwa mengine tofauti na uzazi, bado watu wanapata athari kwa sababu wanashindwa kuifikia huduma ya kituo cha afya. Wananchi wa kijiji cha Naolo na Mtungunyu tulishafanya vikao mbalimbali vya pamoja vya kata na vijiji kwa ujumla. Tukafanya maazimio na tumeomba tujenge kituo cha afya. Tunapataje kituo cha afya? Tumeona tuna sababu leo mkuu wa wilaya umekuja kwa sisi umbali huu. Hata kama vigezo hivyo ambavyo vinachukuliwa vya kiserikali havikizi viwango, hebu jaribu kuangalia huu umbali, tunawezaje sisi kupata huduma? Na sio makusudi yetu sisi kuwa wachache ili tukose sifa kupata kituo cha afya, lakini umbali ambao tunaishi sisi kama ni wananchi wa nchi hii tuna sababu ya kupata hii huduma ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo shida kubwa ni kituo cha afya. Wananchi wa Naolo na Mtungunyu tuko tayari kuanza wenyewe kituo cha afya. Tuko tayari kuanza kituo cha afya kwa taratibu zifuatazo. Tayari Naolo tumeshapanga Naolo Mtungunyu patoleo na pesa ambazo tunazipata tufanye shughuli ambazo tunafanya shughuli za maendeleo, kama unavyoona nyumba za watendaji tulivyoanza kuzijenga kwa nguvu zetu. Kwa hiyo hata kituo cha afya tutakianza hivyo ili mheshimiwa tuone unatusaidiaje sisi tuweze kupata hizi huduma. Hoja yangu ya msingi ilikuwa ni hiyo.
Leo mimi ninawaruhusu kwa kazi niliyoiona mmeifanya vijiji hivi wilaya ya Nangano, nyie kata ya Nangano vijiji vitatu hivi, lakini Naolo Mtungunyu nimeona kazi kubwa imefanywa hapa kwa nguvu zenu. Mimi nani nizuie nyinyi msianzishe kituo cha afya? Sina cha kuzuia, kwa sababu nimeona hata kwa nguvu zenu tu mnaweza. Unapoweza kuanza, anza kwa nguvu zote. Sababu sera inasema anza, na ukitia nia wewe ukaanza kwa mujibu wa miongozo ya serikali, mkashirikiana na mainjinia wa halmashauri, wakawacholea michoro, mkatafuta eneo kubwa zuri, mkaanza kwa nguvu zenu. Kama hayo yote yatawezekana kama mtahesabu sensa. Tunaelewana? Si umeanza, umefika katikati, si ndio? Sasa ili uishawishi serikali ije kwako na isiende kwa mwingine, ni idadi ya watu. Hili lazima niseme ukweli, sababu wewe utakuwa umejenga umefika. Angalia hapa, mko wengi zaidi ya 2000 ninaoambiwa. Kweli si kweli? Ni wengi zaidi ya 2000 nilioambiwa, ambao mnatosha kabisa kupewa hicho kituo cha afya kuanzisha. Kwa hiyo niwatake mwanzishe tena, nguvu mnaoitumia kujenga ofisi, nyumba hizi na madarasa, jengeni hivyo, simamieni hivyo hivyo, nendeni kadri pale mtakapoisha, halafu muone serikali inachofuata.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana Nangando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 95 8927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.